Jina la Bwana libarikiwe sana. Ila ni kwamba inakukuza viwango mpaka viwango kila inapoitolewa. Sasa siku ya leo tunaenda kujifunza kichwa cha somo kwa unayeandika andika. Kwa Kiingereza nimeandika the compulsory process towards true greatness in God's kingdom. The compulsory process towards true greatness in the God's kingdom. Ama kwa lugha ya Kiswahili tunasema mchakato wa lazima ili uwe mtu mkuu katika ufalme wa Mungu. Mchakato wa lazima ili uweze kuwa mtu mkuu katika ufalme wa nani jamani? Wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikukumbushe tu, huwa napenda tunapoendelea kujifunza neno la Mungu, nikikwambia taja kitu fulani, taja kwa sauti. Ninaamini katika ukiri na ninajua ukiri una matokeo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nikisema tutaje kitu fulani kwa pamoja, basi tutakuwa tunasaidiana, tunataja kwa pamoja ili kiweze kuingia ndani ya mioyo yetu, lakini pia kiweze kufanya kitu kipya ndani yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema mchakato wa lazima ili uwe mtu mkuu katika ufalme wa Mungu. Mchakato wa lazima ili uwe mtu mkuu katika ufalme wa Mungu. Nianze tu kwa kutolea ufafanuzi kidogo kuhusu hichi kichwa ili tuweze kwenda pamoja. Ninapozungumzia kuwa mtu mkuu, naomba wote tuwe na mtazamo ufuatao. Bwana asifiwe sana. Inawezekana una mtazamo wako wewe kuhusu mtu mkuu. Kuwa mtu mkuu is not the issue of anointing. Sizungumzii swala la upako. Naeleweka watumishi wa Mungu? Sizungumzii swala la nini? La upako. Kuwa mtu mkuu sizungumzii kuwa na fedha nyingi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuwa mtu mkuu sizungumzii popularity. Popularity tunaelewana? Kujulikana na watu wengi. Bwana asifiwe sana. Sizungumzii ukuu wa aina hiyo. Tutaelewana huku mbele nazungumzia ukuu wa aina gani. Kwa unaposema to be great, towards greatness in God's kingdom, ama kuelekea ukuu katika ufalme wa Mungu, simaanishi ukuu kwa tafsiri ya muonekano wa nje ama vitu ambavyo vinafanyika ama manifestation za Mungu kwenye maisha yako. No. Napozungumzia ukuu wa Mungu, nina maana ya, nimeandika hapa, ukuu wa Mungu means living in perfect destiny of your life. Living in the perfect destiny of your life. Namaanisha ni wewe kuweza kufulfill the divine will of your existence. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikizungumzia mtu mkuu, maana yake ni uwezo wa kuishi katika hatima halisi aliyokusudia Mungu katika maisha yako, lakini pia ni kuweza kutimiliza makusudi ya Mungu ya kuumbwa kwako duniani ama ya kuwekwa kwako duniani ama ya roho yako kuwa moja ya roho zinazo exist duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa ninachokizungumzia hapo? Okay. Kwa hiyo sio issue ya popularity ama anointing kama nilivyokwisha kusema. Ninazungumzia kumpendeza Mungu, kugusa moyo wa Mungu, kuishi maisha ambayo yataugusa moyo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi maisha yatakayogusa moyo wa nani? Wa Mungu. Unaweza ukawa unafanya mambo makubwa lakini bado hauyaishi yale ambayo Mungu anataka uyaishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukafanya mambo makubwa lakini sio sawasawa na Mungu anapotaka ufanye. Ninaelewa kwa watumishi wa Mungu. Kwa ukitaka sasa kuishi kwenye maisha ambayo yatakuwa ni halisi, ukaweza kutimiza lile kusudi. Okay, ngoja nianzie hapa. Ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu kwanza unaitwa ufalme. Kwa ni tofauti na mfumo wa demokrasia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Mungu sio, it's not democratic. Mungu sio rais wa marais. Mungu ni rais wa marais? Sina, ni mkuu wa marais ni kweli, lakini sio rais wa marais, ni mfalme wa nani? Wa wafalme. Kwa mfumo wa utendaji wa Mungu ama administration system ya kimungu ni ya kifalme. Mfumo wa ufalme ni tofauti na mfumo wa demokrasia. Mfumo wa demokrasia ni kwamba mnakaa kama kabineti, mnaweka sheria fulani mtakazokuwa mnazifuata kwa pamoja. Si inaeleweka? Lakini kuna ufalme, neno ama kauli ya mfalme ndio sheria.
Naeleweka watumishi wa Mungu? Ndio maana zamani mfalme alikuwa anaweza akaamua uishi ama ufe. Ukimkosea mfalme anaweza akatoa amri, haikuwepo, lakini akisema huyu inabidi afe, unafanyeje? Kwa sababu neno la mfalme ni sheria, na ndio maana neno la Mungu tunaziita sheria za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mfalme, kwa anachokitamka it's the law. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwenye ufalme wa Mungu, maana yake ukishasema mfalme anao ufalme. Kwa katika ufalme, tukisema kingdom, maana yake is the expression of the mind of the king. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisema ufalme maana yake ni expression ya mind ya nani? Ya king. Yaani yale yaliyopo ndani ya moyo wa mfalme anapoyatoa nje ndo tunaita nini? Ufalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo maana yale matamanio ya mfalme, unapoona mbingu, unapoona dunia, this is the extension of his kingdom. Alikuwa ameumba mbingu lakini akaona aumbe na dunia. Kuumba dunia maana yake anataka a extend ufalme wake. Hilo lilikuwepo moyoni mwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sasa katika kulitimiliza maana yake kazaliwa kitu kinaitwa ufalme wa Mungu duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuseme ni mtu mkuu ndani ya ufalme wa Mungu. Nimeelezea hivi kwa sababu kuna kichwa cha somo kuna neno ufalme wa Mungu. Si ndio maana yake? Sasa ili uweze kuwa mtu mkuu kwenye ufalme wa Mungu ni lazima ufanye kitu ambacho kitakuwa sawasawa na kilicho ndani ya moyo wa nani? Na ukifanya kitu ambacho kiko ndani ya moyo wa mfalme, maana yake utakuwa umeextend ufalme. Kwa sababu tumesema kingdom is the expression of the mind of the king. Bwana asifiwe sana. Kwa maana chochote utakachokifanya ambacho kitakuwa ni sawasawa na kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wa Baba, ndani ya moyo wa Mungu, utakuwa umeukuza ama umeuendeleza nini? Ufalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa unaweza ukafanya kitu kizuri, ukawa una maisha mazuri, ukawa ni mtumishi wa Mungu, lakini yale unayoyafanya sio yaliyokuwepo ndani ya moyo wa Baba wewe kuyafanya alipokuumba. Nani ananielewa ninachokizungumza? Okay, sawa. Kwa hiyo tunataka tujifunze sasa ili uweze kutembea na Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu ndo aliyetuumba. Kabla hajatuumba sisi, aliliweka kwanza kusudi. Kabla hajakuumba Estelia, aliweka kwanza kusudi. Kulikuwa na kusudi, na hilo kusudi lilikuwa ni la kuendeleza ufalme, si unaelewa eh? Kwa sasa baada ya kuliona kusudi fulani duniani, akaona okay, sasa kwa sababu nina hili kusudi, nataka niendeleze ufalme wangu duniani kwa namna hii. Ngoja niumbe mtu wa design hii ambaye yeye ataweza kufiti kusudi hili ili ufalme wangu niotaka utimilike ama mapenzi yangu katika ufalme wangu duniani yaweze kutimilika. Bwana asifiwe sana. Ndio sasa akakuumba wewe Estelia. Kwa utakapokuwa umealign na huyu mfalme ama utakapokuwa umealign na huyu Mungu, yeye anayejua kusudi lako, ndio utaweza kuweza kufanya kile ambacho amekusudia ukifanya ndani ya ufalme wake. Na ukifanya kile ulichokusudiwa katika ufalme, now you are great in the kingdom. Naeleweka watumishi wa Mungu? Nimeeleweka vizuri hapo? Nimeeleweka vizuri hapo? Sasa hauwezi hata siku moja ukayafanya mapenzi ya Mungu, hauwezi ukaendeleza ufalme kama hujatembea na mfalme. Hauwezi ukaendeleza ufalme kama hujatembea na nani? Kwa sababu wewe hauyajui yaliyo ndani ya moyo wa mfalme. Anayejua yaliyo ndani ya moyo wa mfalme ni mfalme mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na huwa yanakuja kwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sema hakuna anayeweza kuyajua yaliyo ndani ya roho ya mtu isipokuwa roho yake mwenyewe. Vivyo hivyo hakuna yajuaye yaliyo ndani ya roho, yaliyo ndani ya Mungu isipokuwa roho nani? Wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ukitaka uyajue yaliyopo ndani ya moyo wa Mungu, ndani ya moyo wa Mungu, maana yake ni lazima huyu Mungu akufahamishe. Atakufahamisha kupitia nani? Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakufahamisha kupitia nani? Roho Mtakatifu. Sasa ili Roho Mtakatifu aweze kukufahamisha mapenzi yake, ni lazima utembee naye. Kuna utofauti wa kuishi na Roho Mtakatifu na kutembea na Roho Mtakatifu. Kutembea na Roho Mtakatifu maana yake ni hatua ya mtu kuishi kulingana na maelekezo na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Huko ni kutembea na Roho Mtakatifu ama kutembea na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini unaweza ukaishi na Roho Mtakatifu. Actually kila mwamini ana Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukawa unaishi naye. Kwa unaweza ukawa unaishi na Roho Mtakatifu ila hutembei naye. Unaishi na Roho Mtakatifu lakini maisha yako hayako katika mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ili uweze kutembea na Roho Mtakatifu, hautembei na Roho Mtakatifu kwa sababu tu umeamua kuanzia leo nitaanza kutembea na Roho Mtakatifu. It doesn't come in that way. Na kutembea na Roho Mtakatifu, utakapochukua hatua ya kuanza kutembea na Roho Mtakatifu, yaani ukitoka kwenye hatua ya kuishi na Roho Mtakatifu ukaanza kutembea na Roho Mtakatifu, hiyo rank unakuwa umebadilika kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kuna mtoto na kuna mwana kwenye ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema mwana ijapokuwa ni mlisi wa vitu vyote, hana tofauti na mtumwa. Wangapi wamewahi soma hicho kifungu? Mwana ijapokuwa ni mlisi, not mtoto ijapokuwa ni mlisi wa vitu vyote, lakini hana tofauti na nani? Ila vitu vyake vyote vitawekwa chini ya uangalizi mpaka atakapokuwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sasa tunapozungumzia kukua, maana yake mpaka atakapofikia kiwango ambacho ataanza sio tena kufanya anavyotaka akiwa ndani ya ufalme wa Mungu, ila kufanya anayotakiwa kuyafanya ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa ukifikia hatua ya kufanya sawa sawa na Mungu anavyotaka ufanye, maana yake umeanza kutembea na Roho Mtakatifu, kwa sababu huwezi ukayafanya kama huyajui. Huwezi kuyajua bila kujulishwa na Roho Mtakatifu, na hawezi kukujulisha kama utembei naye, japo unaweza ukawa unaishi naye. Wangapi wananielewa? Okay, sawa. Sasa kitu gani ambacho tunataka tukielewe? Ili uweze kutembea na Roho Mtakatifu, sharti kuna mchakato lazima upitie. Na ukianza kutembea na Roho Mtakatifu, kwa lugha nyingine maana yake umeshaanza kuwa na uwezo wa kuamua utendaji kazi katika ufalme wa Mungu. You are now in a position to move the hand of God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. You are now in a position to move the hand of what? The hand of God. Mungu hata kuamini hata siku moja uweze ku move mighty hand yake kama haujawa mwana, kama haujafikia hatua ya kukua kiasi cha kutembea na Roho Mtakatifu. Naamini kuna mtu ananielewa vizuri sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sawa. Sasa tumesema kichwa chetu kinasema mchakato. Sasa huu mchakato tunaozungumzia hapa ni mchakato gani? What is that compulsory process? Process hapa tunayoizungumzia ama mchakato huu ambao ni mchakato wa lazima tunauita kwa sababu wote tupo hapa tu, naamini wote tunafahamu Kiingereza. Bwana asifiwe sana. Kwa naomba tutumie hii lugha. We call it the refining process. The refining process. The refining process. Huo ndo mchakato, the refining process. Na hii refining process, the aim here is to kill all the flesh parts. Kwa mchakato wenyewe unaitwa the refining process. The refining process. Na lengo lake huwa ni ku remove all the flesh parts. All the flesh parts. Utanielewa hapa mbele flesh part maana yake nini? Hiyo inaitwa refining process. Sasa jamani, ngoja tuangalie maandiko. Kwenye Zaburi ya 66. Zaburi ya 66. Tasoma maandiko matatu tu hapa ya muhimu. Zaburi ya 66. Zaburi ya 66. Zaburi ya 66. Mstari wa 10 mpaka wa 12. Kabla sijaanza kusoma, naomba unisikilize hii statement. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu hawezi kuvumilia flesh part yoyote kwa mtu ambaye anataka kutembea na yeye.
Nimeeleweka watoto wa Mungu? Yaani God has zero tolerance. Si mnaelewa zero? Yani zero kabisa, zero, yani hawezi kutolerate kabisa. Kabisa. Kutembea na mtu ambaye bado ana flesh part ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila flesh part lazima iwe judged. Lazima itakuwa judged. Ndio maana jana, kwa mnaokumbuka, tulizungumzia habari ya judgment side of God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila flesh part lazima iwe judged kwa watu wanaotembea na Mungu. Ndio maana tunaona maeneo ya mawili. Ngoja niwaulize swali. Wakati ule Israeli walipokuwa Misri, Bwana asifiwe sana. Israeli walipokuwa wapi, watumishi wa Mungu? Misri. Si mnakumbuka? Waliokuwa wanapigwa walikuwa ni wa Misri, ila Israeli wanabaki wakiwa salama. Ninaeleweka watoto wa Mungu? Naeleweka watoto wa Mungu? Ehe. Kuna two forms of judgment. Naomba nizizungumzie kidogo ili unielewe, ili twende pamoja. Kuna aina mbili za judgment. Kuna aina mbili za judgment. Hizi ni judgment tofauti. Judgment ya kwanza ni judgment based on accepting or not accepting Jesus Christ. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hukumu ya kumpokea au kuto kumpokea nani? Yesu. Kwa maana ya hukumu ya kuto kumwamini au kumwamini nani? Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa lugha nyingine, kuokoka ama kuto kuokoka. Hiyo ni first judgment. Kwa ndio maana tunachojifunza hapa sio issue ya kwenda mbinguni. Unaweza ukaenda mbinguni kabisa kabisa, unaenda mbinguni as long as umeokoka, unatembea na Mungu, unamcha Mungu, utaenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ukitaka kutembea na Mungu, Mungu ataweza kuvumilia, anaweza akavumilia flesh part kama utaamua kuwa Mkristo aliyeokoka. Yaani ukiamua tu kuwa Mkristo aliyeokoka, anajua Mungu ameniokoa, neema ya Mungu imetuokoa, Bwana alituokoa, kafa kwa ajili yetu. If you want to end up there, afu ukaanza kuishi unavyotaka, unafanya unayoyataka, unaenda kila unakotaka, unafanya kila unavyovitaka, it's fine, umeokoka na utaenda mbinguni. Hiyo ni ndio maana walipokuwa Goshen, Goshen ilikuwa inaachwa, Misri tu ndo walikuwa wanahukumiwa. Hizi zote zilikuwa ni shadow za kitakachofanyika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao hawajamjua Mungu watahukumiwa. Inawezekana mtu anajiuliza haya mambo yamekujeje? Kasome kwenye maandiko. Biblia imeeleza wazi kabisa. Anasema hukumu na wakati umefika wa hukumu kuanza ndani ya nyumba ya nani? Ya Mungu. Na kama sisi tulio ndani ya nyumba ya Mungu tukihukumiwa, itakuwaje kwa walio nje? Kwa kumbe kuna hukumu pia ndani ya waliookoka. Hii hukumu utahukumiwa kulingana na je, ulifuata ama ulienenda sawasawa na Mungu alivyotaka. Na hii ni hukumu sio kwa sababu ya kupeleka jehanamu, ni hukumu kwa sababu ya kukupa thawabu. Sasa wewe utapewaje thawabu kama hujapimwa kazi uliyoifanya? Lakini utapimwa kulingana na je, ulifanya sawasawa na Mungu alivyotaka ufanye ulivyokuwa duniani, sio ulifanya ulivyojisikia kufanya kwa sababu ni mazuri ndani ya ufalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu Bwana nielewa ninachokisema. Okay. Sasa baada ya kusema hivyo, nitaka unielewe. Kwa hapa tunazungumzia hii judgment ya pili ya kuyaishi mapenzi ya Mungu ukiwa duniani. Sasa ndio ukija kusoma kwenye Zaburi 66 mstari wa 10 hapa. Na kusomea kuanzia mstari wa 10. Angalia kitu Biblia inasema. Kwa maana umetupima e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Hebu mtu mmoja kwa sauti aseme kwa maana. Kwa maana umetupima e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha. Ngoja tuendelee mstari wa 11, tunaenda pamoja, tutakuwa unanifuatisha. Ulituingiza ndani ya wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotuelemea. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Tunarudia tena, ukatutoa na kutuleta kunako wingi. Si umeelewa? Anaelezea mchakato, alafu mwishoni anasema as an output. Baada ya kupitia hayo yote, ndipo sasa ukatutoa na kutuleta kunako wingi, ukatufanya kuwa wana, ukatufanya kutembea sasa katika mapenzi yako makamilifu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaelezea kwamba hawa watu walianza kwanza kuwapima. Hii ni refining process alikuwa anaielezea. Ndio maana jana kwa mnaokumbuka nikasema haya maombi tunayoyaomba, utakapoomba maana yake Mungu ataanza kudili na kushughulika na maisha ili aanze kuua flesh part zilizopo kwenye maisha yako. Hasa katika kudili, moja ya dili ya njia anazozitumia ni pamoja na kuruhusu the circumstances of life. Kuna mtu unawezekana ulikuwa una pride sana, unajiona unajua sana kuliko watu, unajiona kuna namna unajiona, Yaani kuna namna pride tutaongea example of flesh parts. Moja wapo ni pride. Inawezekana una pride labda kila unachokifanya kinafanikiwa au kwa sababu ya neema fulani ambayo Mungu ameweka juu yako. Sasa unapomwambia Mungu shughulika na maisha yangu, nataka nitembee kwenye mapenzi yako makamilifu, Mungu ataanza kuallow some circumstances ambazo at the end of those circumstances utajikuta aisee, ni mpole, ni mnyenyekevu, unawaheshimu watu wote. From there now God can start dealing and using your life. Naeleweka watumishi wa Mungu. Naeleweka watumishi wa Mungu. Kwa anaweza akawaruhusu. Angalia hapa Biblia inavyosema, anasema hivi, kwa maana umetupima, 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 e Mungu, umetujaribu inavyojaribiwa fedha, ulituingiza ndani ya wavu. Kwa anaweza akaruhusu wavu na kuweka viunoni mwetu mzigo uliotuelemea. Sikiza kwa makini sana. Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Kuna wakati kuna vitu anaweza akaruhusu vikawa unapambana vinakushinda, ambavyo yumkini ulikuwa unavishinda au wengine watu wanavishinda kirahisi, ila wewe kwako ni umu tu. Bwana asifiwe sana. Unahangaika tu na kitu, unapambana wapi? Ametulizia mpaka pride yote iondoke, mpaka baadaye unasema hakika pasipo Mungu siwezi chochote. Bwana asifiwe sana. Utaanza kuwaheshimu uliokuwa unawadharau. Kama umeallow, kama ukimruhusu aje na deal, hata deal tu na hiyo flesh part. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna pressure method, kuna fire method, zote hizo ni method. Tunajaribu tu kuzielezea katika namna ya kurelatisha na refining process tunazozifahamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma kwenye Danieli sura ya 5, okay, kwa ajili ya muda tutasoma. Andika Danieli sura ya 5 mstari wa 26 na wa 27. Danieli sura ya 5 mstari wa 26 na wa 27. Anyway, ngoja tusome hapo. Angalia mstari wa 26 kitu Biblia inasema. Na tafsiri ya maneno haya ndio ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Hebu tuseme kwa sauti, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Mstari wa 27, Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepungua. Hebu tuseme umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepunguka. Nani aliyempima huyu Belteshaza? Nani aliyempima? Ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kule unaona anasema umetupima yeye Mungu. Na hapa anasema huyu mfalme Belteshaza alipimwa kwenye mizani. Alafu ikaonekana okay. Okay. Anaonekana umepunguka. Kwa hiyo akakomeshwa. Na unaona usiku ule ule kitu fulani kikatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Meaning ya kukuleta hapo nitaka uone kwamba Mungu ana tabia ya kupima watu. Mungu anapima. God will never trust you. Will never. God will never trust you bila kukujaribu. Haiwezekani. Hata useme Baba ninakupenda, ninaahidi Bwana nita, if you are still alive to yourself, kama bado kuna baadhi ya flesh parts ziko hai, hata kuamini. It's true. Remember, I'm not talking about, okay, tuache. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 17 mstari wa 10. Yeremia 17 mstari wa 10. Angalia kitu Biblia inasema hapa. Mimi Bwana nauchunguza moyo. Tuseme mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Unaona Biblia inavyosema? Turudie tena watumishi wa Mungu, twende tuseme pamoja. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kiasi cha matunda ya nini?
Ya matendo yake. Eke, ngoja niwaambie, hakuna neema ya kutembea na Mungu na flesh part, haipo. Neema ni ile flesh part kuuawa ili utembee na Mungu. Kamuulize Musa. Musa aliingia Kanaani? Aliingia Kanaani? Au mzani hakuweza kuomba toba? Bwana asifiwe sana. Haruni hakuingia Kanaani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hasa kuingia Kanaani hapa sizungumzii kuingia mbinguni, ni kupewa access. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuweza kuishi destiny halisi uliyokusudiwa. Kupewa access ya kuishi destiny halisi iliyokusudiwa. Hiyo ndo Kanaani yako, mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Meaning of fresh part. Fresh part maana yake nini? Fresh part tunasema ni hali au tabia au kitu. Sasa kwa ajili ya muda usifocus kuandika, hebu nisikilize tu, yanaingia kwenye roho yako. Kwa hiyo utaya-apply tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siondoi umuhimu wa kuandika, ila kwa sababu ya muda, tujitahidi nisikilize zaidi. Nisikilize zaidi. Kwa tukisema fresh part maana yake nini? Ni hali au tabia au kitu chochote kisicho cha kimungu kilichopo kwenye maisha yako ambacho unashindwa kujizuia kukifanya ama kukiacha. Fresh part ni hali au tabia au kitu chochote kisicho cha kimungu kilichopo kwenye maisha yako ambacho unashindwa kujizuia kukifanya ama kukiacha. Wengi tunaita madhaifu. Jina la Bwana libarikiwe sana.